Majina naitwa Andrea Michael, ni mchezaji wa Kagera Sugar. Kwanza kwa awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa siku hii ya leo. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mechi ya kesho dhidi ya wapinzani wetu Yanga. Tumejipanga vizuri, tupo vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo naamini ifikapo kesho tutakwenda kufanya vizuri na tutaweza kwenda kupata ushindi. Tupo wachezaji wapya wengi kama mlivyoona mechi yetu ya kwanza dhidi ya Singida. Tumecheza vizuri, japokuwa ni wachezaji wapya lakini tumecheza vizuri. Kwa hiyo kwa wapinzani wetu kesho Yanga itakuwa waje kwa tahadhari, itakuwa ni mchezo mzuri na pia ni mchezo mgumu sana kwao. Kwa kiujumla tupo vizuri sana, tumejiandaa vizuri na naamini kupitia Mwenyezi Mungu tutaweza kwenda kupata matokeo mazuri ifikapo kesho. Morali tunayo, morali ni kubwa ya kupitia game ya kwanza mpaka game ya Yanga, morali yetu ni ile ile kubwa, ila kwa sasa morali imeongezeka zaidi. Kwa hiyo kikubwa pia tunawakaribisha mashabiki wetu kesho Kagera Sugar waweze kufika kwa wingi, naamini tutapata matokeo mazuri.
Nianze kwa kuwashukuru waandishi wa habari. Baada ya kuwashukuru ni kwamba mechi yetu itachezwa kesho katika uwanja wa Kaitaba. Mpaka tunavyoongea sasa hivi au ninavyoongea, muda wetu wa kick off utakuwa ni saa 12:30 mpaka ninavyoongea hivi. Yakitokea mabadiliko tutawajulisha ndugu waandishi wa habari muweze kuwajulisha wananchi. Lakini maandalizi yote yamekamilika, marefari wameshafika, matchcom wameshafika, msimamizi wa kituo nipo, uwanja wetu nyasi bandia hauna matatizo, tiketi zimeshaanza kuuzwa katika vituo vyetu vinne, uwanja wa Kaitaba, makao makuu ya TTCL, pale soko kuu Bukoba na stendi ya Kibeta. Na viingilio jukwaa kuu ni shilingi 15,000, majukwaa yaliyosalia yanayopamba uwanja wa Kaitaba ni shilingi 5,000. Kwa hiyo na milango itakuwa wazi kuanzia saa 9, saa 8 tutakuwa tushafungua milango ili watu waweze kuingia kwa uwepesi zaidi.
Vipi kuhusiana na masuala ya usalama? Mechi hii ni kubwa.
Au usalama mechi ni kubwa ndio, lakini zishakuwepo mechi kama hizi zote. Usalama tumejipanga vizuri, tuna jeshi la polisi. Jeshi la polisi kama unavyojua lina vitengo, kuna FFU, kuna polisi wa kawaida, kuna jeshi la zimamoto, kuna masuala ya Red Cross, huduma ya kwanza. Kwa hiyo swala la usalama halina matatizo, japokuwa sisi ni binadamu tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga yake. Kubwa zaidi tunamtegemea yeye, ndio mpangaji wa mambo yote.
Unatoa rai gani kwa mashabiki wanaokuja uwanjani kutazama mchezo?
Sorry?
Unatoa rai gani kwa mashabiki wanaokuja uwanjani kutazama mchezo?
Rai yangu ni kwamba mashabiki wa Kagera Sugar na mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi. Of course Kagera Sugar mashabiki ndio walionao hapa wengi, wajitokeze kwa wingi kuangalia timu yao kwa sababu ina maingizo mapya zaidi ya 10, waje waangalie wachezaji wao wapya na kuwasupport na kuwashangilia. Asante sana.
I'm Kata Paul, the head coach of Kagera Sugar. So tomorrow we're having a very big task against Young Africans, which is a very tough team here in East and Central Africa. Everybody knows that team, apart from maybe the young ones. So we're ready for that team, and it's going to be a very good exposure for our team, because playing such a team, it means a lot to us. And so this will not also mean that because they are so strong, they are going to just pass through like as if you are passing through the banana leaves, but they are going to face a very, very hard challenge so that maybe they can win. But otherwise, we're also very ready for tomorrow's game.
Okay, coach, tomorrow is your second game in NBC Premier League 2024-2025, but for Yanga, it's their first game. Is that an advantage for you?
No, it's not an advantage to me because they have been playing hard matches than this one where they are going to play. So they do have an upper hand, and in most cases they have been training very hard than even us. And they're having a player who are playing in the national teams, like 8 of them or 10. So it means they are stronger than us, but it's not going to be an easy task for them also because you're ready for that game.
Coach, sorry, somehow in Swahili, unaweza kuambia nini mashabiki wa Kagera Sugar?
Kitu ambaye naweza kusema kwa mashabiki wakuje wengi washangilie timu yao kwamba wako home. Ndio.
Your promise for this season?
Yeah, what I can promise is that we are going to be in top 8.
Top 8.
Yeah.
Kocha, unaingia na tahadhari gani katika mchezo huu mkubwa? Kama tunavyojua unakwenda kucheza na timu kubwa ambayo makosa yenu inakuwa fursa kwao.
Kitu ambacho tunakuja nacho kuona kwamba hatufungwi dakika za kwanza, hicho ni kitu muhimu, na najua kifungwa dakika za kwanza plani zozote zinapotea, lakini tunataka tujikaze kuona kwamba tumaliza kipindi, I mean, first half kabla hatujafungwa. Hapo tuangalie vipi itakuwaje kwa kipindi cha pili.